Haya unashuhudia mahali hapa. Nitengeneze. Na asifiwe. Na ni kama mmeanza kufanya mambo. Ama mimi ndiye ninasikia hiyo harufu, mnachoma nyama ama namna gani? Nasikia nyama choma ikinuka mahali. Mmeanza kufanya mambo nyinyi. Mambo mazuri. Basi ni wakati mwingine mimi kama vile mimi ndivyo nilivyo, nimehisi kama nimebarikiwa sana upata niko katika nyumba ya Bwana na mchungaji askofu ametoka hiyo nchi ya mbali akafika mahali hapa. Mimi nimefurahia sana na nikahisi kama niko mahali pazuri, na ninataka kukuhakikishia ya kwamba tembea hii Nairobi ama tembea hii Kenya, mambo kama haya hautapata. Na kama utaingia mahali ufike, mtu atakwambia hapa ni kwangu na mimi ndiye kusema, na hakuna kitu ingine itaendelea. Mimi nimetembea tembea na nimeona. Bwana asifiwe. Na nimeshambuliwa shambuliwa. Niliingia hapa nikifanya fanya hivi kama nimejifisha, nikikaa kama hizi mwanangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi watu wananiitanga mzee. Naiwekanga kwa shingo na ninawekanga ndani. Bwana asifiwe. Hii ndio nduma yangu. Niliingia hapa kama nimeficha unduma yangu kwa siri sana, ili mtu yoyote asijue ya kwamba nimeingia na niko hapa ndani. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akanisaidia nikapata watu, nikaona haya, hapa kuna watu, hapa kuna watu wakubwa. Mwinjilisti gospel wako hapa. Mahali nilimuona kwa ile lepo, niliona mtu amevalia kijeshi, tuko kwa mkutano mkubwa, unakaa kama ni maandamano, akifanya hivi na ako na upanga, mawe hapa huwezi ukahesabu ni mawe kiasi gani. Military commander. Na Mungu sasa akaniambia hawa ndio watu ambao ninataka uungane na wao kwa hii maandamano ya kukomboa kanisa na mataifa na mataifa na mataifa. Nikasema basi sasa sitaongopa. Pale nyuma nimekuwa nikiingia, tunakaa pale nikijaribu kuchomoa kidogo, wanasema huyu ni hatari. Huyu amefuruka hapa na dakika 4 na ya 5 atamaliza sisi. Mpangie njama. Bwana asifiwe. Mpaka nikafika mahali nikauliza Mungu, natembea na mke na watoto. Bwana, si unitafutie mahali ambapo mahali pale nikienda na ule ukweli ulionituma. Huyu alitumwa kwa mataifa. Hapa ni hatari mchungaji. Kutumwa kwa mataifa si rahisi. Nami nilitumwa kwa mijengo 2020 tukianzia Januari, na tukakaa chini hivi nikamwambia Bwana, si umeniokoa nikiwa na hiyo miaka niko nayo, basi sirudi huko kwa mjengo, kuna mambo yangu ninajua na ilivungika punua hiyo. Akaniambia sasa we rudi pale kwa mjengo na nitakwenda na wewe, sio peke yako tena, enda unitangaze pale ukweli. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikifika mahali pale wananiambia dakika ni 5, na ukipitisha hapo tutaleta shida. Na kuambia kwa hizo dakika 5 walibadilika. Bwana asifiwe. Kifika mahali unaenda hivi, mtu anakuita kando, anakuelezea shida zote, unamwambia tunaomba leo, kesho na kesho kutwa itakuwa imetendeka, na inatendeka. Ikifika mahali harusi itoke kwa mjengo iende ifanyike kwa kanisa, na prophetess ni shahidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haikukuwa rahisi. Kwa hivyo ninashukuru Mungu. Na vile ile maono nilionyeshwa wakati tulipokuwa na wewe mchungaji, ninasalimiana na watu wakubwa wakubwa, rais wa kiongozi wa nchi ya Kenya. Hiyo mingine ni hii. Bwana asifiwe. Hii ndio mambo makubwa. Nilikwambianga usitazamange mambo na macho ya nyama. Vile umeambiwa kuna watu waliokuwa na mwinjilisti, walielezewa lakini hawakushikilia.
Nakwambia saa hii wakiangalia kwa mtandao wanatamani wafike, kwa sababu hawakuamini ya kwamba injili ya roho na kweli inaweza fanya kazi kanisani. Na saa hii pasipokuwa roho na kweli hakuna kuenda mbinguni. Bwana asifiwe. Mimi saa hii ninaamini ya kwamba huyo hawa manabii wa uongo sasa sio wa Mungu, hata hapa hawezi simama. Askofu tuko na nabii hapa, lakini ni wa kiwango cha hali ya juu. Bwana asifiwe. Ama si nyinyi mnajua unabii kama yake inakuja alafu kwa mwezi ni mara moja, na ni lazima ikuje na ipitie kwa neno, lakini sio kuamuka hivi aingie kwa ngunia akotolee unabii, aingie kwa ngunia atoe na kila Jumapili. No. Bwana asifiwe. Ni trainee, ametrainiwa hako hivyo. Akisema nimeona kamera ikizunguka hapa, tumeelewa mbingu iko hapa na ina monitor kila kitu. Bali hapa ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko na prophet, ndio huyu amepewa kazi. Pigia makofi mazuri. Mungu ameendelea na kumuinua. Kama amefika kiwango ya kufunga siku 3, huyo mtu sasa akiwa kwa nyumba ameanza kukua hodari katika ile kazi. Na mimi ndiyo niliyemkataza. Nikamwambia sasa, unajua wewe ni prophet. Na unajua mimi hujui ile kazi ninafanyanga nikitoka hapa asubuhi. Niko na wachungaji, niko na maprofeti. Sasa wewe ukifanya mambo, mimi nitakukataza mahali pale pale pale. Lazima mambo ikuwe ni mambo inaleta njia za Mungu na nuru na mwangaza. Mimi nimefurahi sana kushiriki ibada ya askofu kutoka Eshilembe. Piga makofi mazuri. Na katika nyumba ya Bwana kuna upendo. Na vile nimeishi na nimebariki, siwezi kumzuilia mshirika ama mtumishi hata mmoja kumnunulia askofu kikombe ya maji akitoka mahali hapa akitembea. Bwana asifiwe. Nilikuwa na uwezo wa kusimama nikuje hivi nimuone, lakini kama kanisa kuonyesha ya kwamba tumempokea na amekuwa wa baraka kwetu, nasi tumefurahia, lazima tuhusike kwa kumpea chondo. Bwana asifiwe. Ujifundishe njia kama hizo. Alikwambia tutaenda wote. Wakati nilisema tutaenda wote, ninamaanisha hata yule anajihisi analemewa, kama vile kumetangazwa tulikuwa na harambee hapa tu, tungekuwa nayo. Hakuna mmoja utabaki nyuma, labda ututoroke. Wewe ukitoroka ni umeponea, lakini kama uko hapa utafikia kwa hatima yako. Bwana asifiwe. Harusi itakuja inaingia na mlango hapa, hakuna kung'ang'ana. Mtu ananielewa kweli? Hapa ni halali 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 halali. So mimi sijui tutatumia mbinu gani, lakini ningeomba wewe ambaye unahisi kwa moyo wako umebarikiwa na ibada za leo na umeona mtumishi wa Mungu askofu ambaye ametoka kule ametoka, simama tu vile ulivyo. Sikuwekei kiwango, sikuwekei mipaka, lakini ninakusihi usimame tu vile ulivyo. Na mchungaji, ningependa sasa hizi laini ziingiane vizuri, baba yangu mkubwa. Tukifika kwa kipindi kama ile, unaanguka na hiyo kimbo na kuwa na wimbo ambao utatubeba hapa juu mpaka tunafurahi. Bwana asifiwe kanisa. Tunaenda, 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 tunaenda kwa upendo wa Bwana, upendo wa kiraia, upendo wa kanisa, upendo kila mahali. Ama mnaona namna gani? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe